Tuangalie habari nyingine bwana, ambayo nimeona kwenye magazeti hapa. Tumalizane nayo. Sawa. Tuko vizuri Uncle Biki.
Sawa.
Tuko vizuri.
Hatuko zofla hali eh?
Hapa tuko vizuri.
Haya, sawa. Nikajua tuko zofla hali.
Tuko vizuri.
Sawa.
Jamani, gazeti la leo la hii habari bwana. Yaani hapa Uncle Biki kwa kweli lazima uweke maneno. Gazeti la Zanzibar Leo.
Ndio.
Zanzibar Leo linasema dereva taxi mbaroni tuhuma za mauaji ya abiria wake. Sasa habari hii hawa wanaiendeleza ukurasa wa 6. Nataka uweke maneno uone dereva taxi unachukua kupeleke, alafu mambo yanavyofanyika. Ni kwamba tukio hili linatokea Morogoro ambako kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro anaeleza kwamba amekamatwa baada ya kufanya mauaji hayo Machi 6. Amekamatwa Machi 6, 2025, lakini tukio la mauaji alifanya Machi 2016 eneo la Kasanga. Ni dereva taxi ambaye alimuua abiria wake Ulumbi Stefano ambaye alikuwa na ulemavu wa miguu.
Machi 2016.
Alifanya mauaji hayo miaka 9 iliyopita na katoroka.
Akajua yamekwisha.
Lakini tunajua jeshi la polisi lina mkono mrefu.
Yamekwisha haya.
Wamembasi Katabazi na wenzie kwa kushirikiana. Katabazi ni wa Dodoma.
Wakamgwia.
Sasa yule Mkama
Wakamgwia.
kakamia kule Morogoro, Katabazi anatabazia huku Dodoma. Fanya uhalifu uone.
We are all about the fresh hit.